Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye page ya Instagram ya Millard Ayo niliweka maswali.
Yep.
Watu, I mean, niliweka post watu wa kuuliza maswali.
Ndio.
Mtu mmoja anaitwa Onesmo 130 kwenye Instagram anasema, Millard, naomba usiache hili swali kwake official Alikiba kuhusu ile kolabo na Davido kama ulivyomoji Davido kule kwenye tuzo za MTV Mama.
Yeah. Oh yeah. Collaboration mimi na Davido. Hivi karibuni nilifanya interview na Spora na nimeweza kuambiwa kwamba Davido aliweza kuhojiwa akasema kwamba anataka kufanya nyimbo na Alikiba, lakini hataki kufanya kama alivyofanya na Diamond before, kwa sababu wanasema alirekodi nyuma ya stage, backstage, hakuwa na time, lakini yeye anataka atulie na akae chini aandike nyimbo na Ali ifanyike nyimbo, kwa sababu anathamini talent yangu. Hicho ni kitu ambacho kipo, lakini sio kwamba bado au tayari, umeelewa? Cha muhimu hapo ni kuhakikisha tunafanya nyimbo ya watu kuipenda na iweze kuhit. Unajua mfano mzuri ambao umetoka hata mwenyewe ulisema, unajua watu wakafanya nyimbo na mastaa lakini isiwe nzuri, mastaa wote wawili, lakini isiwe nzuri, umeelewa?
Yeah.
Unaweza kufanya nyimbo na underground ikawa nzuri, umeelewa? Kwa hivyo usitegemee kwamba nyimbo tu yote nitakayofanya na video maybe ukaja ukaipenda. Sometimes feelings zinakuwa tofauti. Tunaamka tofauti. Kwa hiyo siku na imani kwamba tunatakiwa tuandae kitu ambacho kila mtu atatikisa kichwa, kila mtu atakuwa nayo hiyo nyimbo katika simu yake.
Okay.
Sisi tumeelewana.
Sawa.
Hii ni kitu cha msingi sana ambacho tunataka tufanye.
Hivi Davido mmekuwa mkiwasiliana na Davido?
Honestly sijawahi kuwasiliana naye, lakini nawasiliana na management yangu na sio mshikaji wangu, lakini ni msanii mwenzangu.
Una majibu dry.
Kwa hivyo ni msanii mwenzangu, kwa hivyo naheshimu kazi yake na napenda kazi zake, lakini atakapokuwa mshikaji wangu tutawasiliana of course. Oh, cheka mzee. Sio mshikaji wangu. Oh, yeah.
Anaitwa majibu dry.
Yep.
Mimi wakati nafanya na Davido interview alikuwa kwenye red carpet anapita speed.
Ndio.
Alivyokutaja, by the way nilikuwa nataka niendelee kufanya naye interview, lakini management yake ikamuita kwa sababu alikuwa atakuwa hawahi kuingia ndani ili akae show ianze.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kujua kama ni yeye alitamani kufanya kazi na wewe au alikuwa ameshazungumza na wewe before kabla hajasema vile.
Hatukuwahi kuzungumza na nadhani Afrika nzima inatutambua kwamba mziki mzuri upo na Afrika nzima wanajua kama Alikiba is back. Unaona? Kwa pia nawe kusema kwake hivyo, na alijua kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Alikiba, na vile vile alipata bashasha fulani hivi wakati kuja kufanya show Fiesta, kwa sababu uwanja mzima ulikuwa ukiniita jina langu Alikiba, Alikiba, Alikiba.
Fiesta.
Kwa hiyo lazima aweze kujua ni nani huyu Alikiba. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vika happen. Kwa hiyo usishangae akikwambia kwamba anataka kufanya ngoma na Alikiba.
Sema hilo jibu lake alilolitoa la anasema alirekodi backstage, lakini ile ngoma alirekodi kwa Tudi Thomas, eh? Alirekodi kwa Tudi Thomas, haikuwa backstage.
You know, mimi ndo nilivyoambiwa hivyo, lakini pia I believe, yeah.
Okay. Yeah, okay, sawa. Unahisi vijana wengi wa kisasa wanaona kama ndoa sio kitu muhimu tena kwenye maisha ya sasa hivi kutokana na experience ya vitu vingi kwenye mapenzi. Kwako wewe unahisi ndoa ni rahisi?
Siwezi kupingana na dini hata siku moja. Ndoa muhimu na tunashauriwa tufanye hivyo, na yoyote anayesema kwamba kwenda na wakati alafu unakiuka misingi ya dini haipendezi, haiendi hiyo. Hiyo haiko sawa. Mimi bwana lazima nitaoa. Sisi tumeelewana? Na hilo swala mimi sikubaliani nalo.
Okay, Mungu akijalia.
Mungu akijalia hata kesho, kesho kutwa, siku yote ile hivi karibuni, kwa sababu tena umri nao unaruhusu, ila malengo yangu yanakaribia kukamilika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Tuzo mwaka 2015. Sasa hivi shelf lina tuzo ngapi?
Millard, tuzo ziko, lakini kiukweli sijazitilia makini sana kusema nizihesabu ama ziko ngapi, lakini ziko nyingi. Lakini sasa ila pia ni moja ya mafanikio, kwa sababu pia unapokuwa umepewa tuzo kuna kitu fulani Watu wameona, wao wanakutaka uendelee.
Yaani
Unajua ni pongezi, eh?
Yeah.
Watu wanataka uendelee kuwa hivyo. Unaelewa?
Okay.
Kwa hivyo tuzo pia iko na nilikuwa tuzo za watu.
Ulipata tuzo za watu?
Watu ambao wamenichagua na kiukweli na pia nilipata tuzo za Kili Music Awards. Yeah. Na Zumari Awards vile vile kutoka Kenya. Vile vile nimepata tuzo nyingine.
Okay.
Ziko mzee, zipo, lakini ni kwa sababu tu ya
Yeah.
ya kuto kutaka no, sio kumbukumbu, kuto kutaka kuliongelea hilo la tuzo kwa sababu mambo ya tuzo nilikuwa nimeachana nayo, ila napokea zawadi kwa sababu zawadi haikataliwi, na appreciation yangu, appreciation ambayo watu wanaona, naweza kuipokea kwa sababu ni wema.
Kumbu kumbu. Acha bana.
Umeelewa?
Nakumbuka kwenye interview ya mwisho ulisema of course utaenda kwenye tuzo unapoona ni muhimu au unapokuwa na nafasi.
Ndio ni wema ambao unaona kama ni kweli wanatenda haki ama vipi, au wameona na stahili ama ni kitu gani ambacho wana appreciate kutoka kwangu na vitu kama hivyo.
Na juzi juzi uli tweet, uliandika kwenye Instagram baada ya kukosa tuzo Nigeria kama sijakosea. Ukasema baada ya kugundua sijui ni fitna na nini, ukaitoa ile posti tena.
Ile haikuwa kwa sababu ya kukosa tuzo Nigeria, ilikuwa ni kwa sababu ya fans wangu. Unajua sometimes napata message person kabisa, kuna WhatsApp na vitu vingine. Natamani kuambia lakini siwajui. Unajua watu wanaweza kupata namba lakini ukashangaa tu nawasiliana kwamba mimi ni shabiki wako in person kabisa, mtu anakutumia. Haitakiwi, sio sawa, japokuwa fan yoyote akaanza kulalamika, bwana mimi mshabiki wako bwana, we kwa nini hutaki kusalimiana na mimi? Kwa nini? Unaona?
Kwa hiyo alikutumia.
Unajua vitu vya person havihusiani na washabiki. Unaona?
Okay.
Lakini nilichukulia ile kama mtu kitu kinamuuma, kitu kinamuudhi. Unatakiwa kumridhisha. Unaelewa?
Kwa hiyo ile post ni wewe ulipost, uliandika.
Niliandika mimi nikaposti kwa sababu ya wanasema kwamba sisi kura tunapiga na nini, nini, nikawa okay, sawa. Lakini na understand. Mimi na understand kwamba niko na watu ambao wanafuatilia muziki wangu na wananipenda sana na wanapenda muziki wangu. Kwa hivyo sina sababu ya kukosa vitu kama hivyo. Umeelewa?
Okay.
Yeah.
Na wewe uliposema pale kuna fitna za watu, umegundua, umejua mengi. Ulijua watu kwa majina au ulijua ni kina nani wanahusika kufanya hizo fitna?
Kuna vitu vingine Millard havikai vizuri kuvi spread mbele ya jamii. Umeelewa? Lakini unaweza ukawa ni sawa sawa na kusema labda mtu bwana, mtu fulani mimi ananiroga, watu they don't believe it. Mtu hawezi kuamini kwamba mimi unarogwa na mtu fulani. Unaelewa? Unachotakiwa ni wewe basi tu una play cool na unamuomba Mungu basi anaisha na vitu kama hivyo.
Sema lakini ilikugusa mpaka ukaipeleka public.
Mimi imenigusa kutokana na imani. Mimi nasumbuliwa mpaka usiku. Sio kunisumbua, wananiambia Ali sisi tunapiga kula. Sisi tunapiga kula tulali nini nini. Sio mmoja. Sio mmoja, watu wengi sana. Watu wengi. Unajua jinsi gani timu yangu, I mean watu wangu ambao wananifuatilia wako strong. Wana create groups, wanakuwa wanaongea, sometimes wanabadilishana mawazo, wanatafuta njia gani, jinsi gani ili mimi hapa niweze kufanikiwa. Unanielewa? Niweze kufanya mziki mzuri. Wananishauri, wanafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nawaheshimu sana na naheshimu michango yao. Kitu ambacho kilicho kinaniuma ni kwamba wao ya kukaa na kufanya vile kwa mapenzi, sio kujisumbua, kwa mapenzi. Wengine wanatuma pesa. Unajua zile za kili sijui kuko kuna nini, unatuma message lakini pesa inaenda, sio? Yeah, lakini kuna wengine unatuma, unajitolea pesa, unatuma nini, unashinda na you know, na vitu kama hivyo.
Okay. Kwenye kipengele hichi cha tuzo na maswali mawili ya mwisho hapo. Ile post uliifuta?
Nilifuta kwa sababu niliandika mwisho, naomba msinielewe vibaya. Lakini baada ya kuandika vile watu hawakulielewa lile neno msinielewe vibaya, wakanielewa vibaya sasa. Si umeelewa? Baada ya kunielewa vibaya nikaona haina haja, wacha nifute ili watu sije wakafikiria labda. Na kufuta kwangu ni kuonesha kwamba sikuwa na nia ya kuwakwaza. Nilifuta tu kwa sababu sikupenda watu wahisi kwamba ni kweli nimemaanisha na vitu kama hivyo. Hapana. Sikumaanisha vile walivyofikiria wao.
Lakini ni kweli kwamba uligundua kwamba kuna watu wanatumia pesa kufanya fitna?
Siwezi kuspread hivyo vitu nani, lakini unapoongelea kuhusu fitna business, hiyo business ndio always inakuwaga hivyo, lakini watu waelewe tu kwamba fitna zimekuwa hivyo na vitu kama hivyo, lakini sio kwamba nataka nimtaje mtu au nini, ila yeah, you know, ipendeze.
Okay. Lakini kwenye post ilikuwepo. Okay, yeah, of course. Mi sihitaji umtaje mtu, yani nilikuwa nataka tu kupata uthibitisho kwamba umejua ni hivyo.
Yeah.
Okay. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.